Naamini katika kuongea na kukubaliana kuliko kupeana amri ambazo haziendi kutekelezeka. Kwa hiyo pale mnapoona kwamba hii amri haitekelezeki au hiki hakitekelezeki, ni vizuri kusema. Kufokafoka hakusaidii kitu. Kinachotakiwa ni mtu kuwa committed, unajua hiki tumekubaliana, naenda kukifanya na naenda kukifanya bila kusukumwa, kwa sababu tumekubaliana kwa pamoja, ni makubaliano ya pamoja. Kwa 3% tunawapongeza zilizoongezeka, lakini tuwaombe muongeze bidii tuweze kupiga kazi zaidi. Kuna maeneo nilikuwa nauliza, mnaniambia ni approach ni nini? Haya ni approach, lakini kwa mimi layman naona ni maeneo makubwa sana, bado maeneo makubwa sana hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo tujitahidi tuyafanyie kazi. Kuhusu swala la fidia, pale pasilale. Kwa hiyo hizo mmesema kuna eneo la milioni 200, hilo linaweza kuanza. Angalieni kwamba mnapataje hizo pesa, kama mnatoa alafu baadaye tufuatilie. CPP hapa ameshakubaliana atashirikiana na mwenzake waweze kufuatilia hazina, tuweze kuona kama tutapata hizo pesa ili tuweze kufanya. Mwezi wa 12 ni karibu sana, tusifikiri mwezi wa 12 ni mbali kule, ni karibu sana. Kwa hiyo tunaposema mwezi wa 12 tu iwe ni kweli mwezi wa 12, hivyo ndivyo tunatarajia. So tuje tena hapa mwezi wa 8 tunaambiwa imeongezeka 1%. Tutakuwa tunakuja na tunakutana, tunapoteza muda na hatupigi hatua yoyote. Kwa hiyo Katibu Mkuu, hakikisheni na wenzenu mnapata huo mpango kazi na mweke timu ya kuweza kufuatilia. Ndio njia pekee ya kuweza kujua kwamba kweli tunaenda tulivyopanga, na hiyo mwezi wa 12 tutakuwa tumefikia hapo tulipofikia.
Umeona kwa kile ambacho kilichofanyika, na tunaamini maelekezo uliyoyatoa yatawafanya basi wanaohusika waweze kuchukua hatua na haya malengo yaweze kutimia, kwamba ifikapo mwezi Disemba barabara hii iweze kuwa imekamilika. Lakini kama ulivyosema, hakuna sababu ya kusubiri mpaka mwezi Disemba, maanake kila activities zinajitegemea, basi zingine maanake zitakamilika kabla ya mwezi Disemba. Tunaamini kwamba wenzetu wa TANROADS na mkandarasi wameyapokea haya. Mheshimiwa Waziri, hii barabara sisi kwa mfano Chamwino tuna manufaa nayo makubwa, kwa sababu vijiji vingi vya jimbo la Chamwino viko upande huu, na hii barabara sio inakuja tu huku, lakini maana yake hii barabara katika mzunguko wake unaenda kugusa wananchi, itawasaidia. Sisi kuna wakati tukitaka kwenda vijiji vingine tunafika mpaka Dodoma mjini alafu ndo tunaenda, lakini kwa ukamilishaji wa hii barabara itafika hatua tutakuwa tuna sababu ya kwenda mjini, tutapita huku moja kwa moja na itaturahisishia na wananchi, maana yake inakuwa rahisi kufika kwenye ofisi za umma pale halmashauri na ofisi zingine na taasisi zingine kwenda kupata huduma, lakini pia hata usafirishaji wa mazao kutoka maeneo yao kuja kwenye makao makuu ya wilaya itakuwa ni rahisi. Tunajua kwamba wizara yako ilikuwa na malengo mahususi, lakini kumbe pia katika malengo hayo mahususi pia inaenda kugusa maisha ya wananchi wa Chamwino. Na mkuu wa mkoa aliniambia yote ambayo utakuwa umeelekeza kwa upande wa mkoa pia tunayachukua kwa ajili ya kuyafanyia ufuatiliaji, lakini na sisi tunaomba pia ule mpango kazi na sisi pia tuweze kupata, itusaidie na sisi tunavyopita, saa nyingine itakuwa ni rahisi kutoa taarifa kwako kukuambia kwamba huku hakuna kitu kinachoendelea au kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaomba na sisi ofisi ya mkuu wa mkoa pia iweze kupata mpango kazi. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Moja kubwa ya nguvu ya kuweka ni kuhakikisha huo ujenzi wa madaraja unaanza haraka iwezekanavyo, na sio daraja moja liishe ndio liende lingine, yote manne yafanyiwe kazi kwa wakati mmoja, itatupunguzia huo muda. Kwa hiyo hii timu itatupa progress mapema sana, tuone kama kuna shida, tujue shida ni nini, lakini tunaamini mkandarasi atakoperate vizuri pamoja na nyinyi, lakini pale panapokuwa na mkwamo, basi tutapata taarifa ili tuweze kuona tunasaidiaje kutatua huo. Vinginevyo, Mheshimiwa Waziri, tunayapokea yote uliotuagiza. Tunashukuru, tutamfikishia na Katibu Mkuu na Mheshimiwa Waziri vile vile. Tunashukuru sana, asante sana.